Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
That stuff for you guys. No. How are you doing? Did you all had a great week? Okay. Wonderful. Now, do you know, I have a question for you before we start. Do you know what are we celebrating today? Who knows what are we celebrating today? No one knows. Do you know? Okay, who know? Nani anajua tuko tunasherehekea nini leo?
Who knows what we're celebrating today?
No, not yet. Not yet the time. Nani anajua tunasherehekea nini leo? Hakuna hata mmoja anajua. Okay, huyu anajua.
Who knows what we're celebrating today?
Anasema kuzaliwa kwa Mungu. Haiko hivyo. Yes.
Sherehe.
Okay, ya sherehe. Yes, ya sherehe. Okay. Sherehe ya nini sasa? Ya Mungu. Okay, sherehe anajua sherehe ya nini? Okay, so leo tunasherehekea sherehe kweli kabisa.
So today, we are celebrating a party.
Lakini sherehe ya leo ni sherehe ya Pentecost.
But today's celebration is Pentecost.
Makanisa yote yanasherehekea sherehe ya Pentecost leo.
All the church are celebrating.
Sasa nani mwenye anajua Pentecost maana yake nini?
Who knows the meaning of Pentecost?
Kuna mtu anajua maana ya Pentecost? Festo unajua? Okay. Bye. Nani anajua Pentecost maana yake nini? Okay. So Pentecost
So Pentecost,
tunasherehekea kwa sababu ndio siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka kwa wanafunzi wa Yesu.
we are celebrating. That's the day that the Holy Spirit came upon all the servants of God.
Narudilia tena, Pentekoste ni sherehe ya siku ambayo Roho Mtakatifu aliwashukia wanafunzi wa Yesu.
Pentecost is a celebration where the Holy Spirit came upon all the Jesus shepherds.
Mnaelewa kile nasema?
Do you guys understand what I'm saying?
Nani ndio anaelewa kwanza? Pentekoste maana yake nini?
What's the meaning of Pentecost?
Nani anaelewa maana ya Pentekoste? Si nataka kuisema hapa.
I just said it. Who knows the meaning of it?
Sitawapatia hii gift kama mtu anaambia maana yake. Unaona idea yake? You see how good it is? So niambie maana ya Pentekoste. Nishaisema maana yake nini?
I just said the meaning. What's the meaning?
Venye Yesu aliingia
Yeah, tumpigie makofi. Pentekoste maana yake siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka kwa wanafunzi wa Yesu. Yeah. So hiyo siku Roho Mtakatifu aliposhuka, wanafunzi walikuwa wana alama ya moto.
That day when the Holy Spirit came down, all the students had a mark of flame of fire.
Flame. Kwa hiyo kila mtu alikuwa kama na kalama ka moto namna hii kichwani.
So everyone had a mark of a flame of fire.
Lakini kitu ambacho napenda nyie mjue
But what I want all of you guys to know
ni kwamba sherehe ya Pentekoste
is that this celebration
ni kusherekea Roho Mtakatifu aliposhuka kwa wanafunzi wa Yesu.
is to celebrate the Holy Spirit coming upon all the students.
Lakini ndio siku kanisa ilianza.
But that's the day that all the churches started.
Ni kama vile ndio birthday ya kanisa.
That's basically the birthday of the church.
Mko nanielewa kabisa? Mwenje wa ndio wa pastor wetu wa kesho kumbe.
So mnielewe bien. Nasema Pentekoste maana yake nini? Nisharudia mara mingi.
What's the meaning of Pentecost?
Mwenye anaweza nampatia hii.
I already said the meaning, so who knows the meaning?
Atakuwa anakuuliza hivyo.
Siku ambayo Yesu alijaa
Siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka wanafunzi wake. Sawa eh? Okay, wewe nakupatia wa kwanza. Nani mwingine ataniambia siku ya Pentekoste, sherehe ya Pentekoste maana yake nini?
Who's going to tell me the meaning of this celebration?
Yes, yeah.
Celebration.
Yeah, it's a celebration, but what kind of celebration? Okay.
Yesu Kristo alishuka
Very good. Roho Mtakatifu alishuka na akawajilia wanafunzi wake kwa alama ya moto kichwani. Nani mwingine anakumbuka maana ya Pentekoste?
The Holy Spirit.
Nani anakumbuka maana ya Pentekoste?
Who knows the meaning of this celebration?
Roho Yesu alishuka kwa wanafunzi wake.
Roho Mtakatifu alishukia wanafunzi wake. Okay, nani mwingine ataniambia maana ya Pentekoste? Roho Mtakatifu alishuka kwa wanafunzi wake. Okay, nani mwingine ataniambia maana ya Pentekoste?
Yesu Kristo alishuka kutusaidia.
Nani alishuka?
Yesu
Roho Mtakatifu ilishuka.
Roho Mtakatifu alishuka.
Very wonderful. Okay. Nani mwingine ataniambia maana ya Pentekoste?
Roho Mtakatifu alishuka.
Yes, Roho Mtakatifu ilishuka kwa wanafunzi wake. Nani mwingine ataniambia maana ya Pentekoste? Okay. Okay, you try. Okay, nani mwingine atajaribu Pentekoste maana yake nini? Nilisema Pentekoste maana yake siku ambayo Roho Mtakatifu iliwashukia wanafunzi wake. Amisa, Roho Mtakatifu maana yake nini? You see guys, nikikuwa niko nasema mko niko unanifuata. Maana yake nyinyi mnakujaga hapa mnafanya tu fujo.
When I'm saying something, you all have to listen to what I'm saying.
Aha.
God came down for the students.
Huh?
God came down for them.
Good, yes. Holy Spirit came down for Jesus' disciples. Okay, mwingine ni nani ataniambia Roho Mtakatifu?
Roho Mtakatifu alishuka wanafunzi wake.
Tumpigie mikono. Roho Mtakatifu alishuka kwa wanafunzi wake. Okay. Nani mwingine ataniambia?
God died for us.
The Holy Spirit came down. You welcome. Nani ataniambia mwingine? Wewe nishakupatia. Napenda mwenye sijampatia. Nani mwingine ataniambia? Ule ndio jina lake nani pale nyuma? Josie. Siku ya Pentekoste maana yake nini? Okay, nitakupatia lakini uko unanifuata. Nani mwingine ataniambia maana ya Pentekoste? Nani ndio hajapata? Sawa. So tunasema kwamba hii nyingine iko bien. Okay? Nani mwingine mwenye hajapata? Amisa na huyu. Yes. Na huyu. Okay, so napenda tuelewane, tunapenda kuomba Mungu turudi nafasi zetu.
So we're going to pray so we can go back to our places.
Mjue kwamba siku ya leo tunasherehekea ujio wa Roho Mtakatifu kwa wanafunzi wa Yesu.
Just know that today we're celebrating the Holy Spirit coming upon all the students.
Okay? Prophet Samuel, come here. Come. Come take your gift. Okay, so acha tuombe.
So let's pray.
Tuombe sasa. Okay, dear God, repeat after me. Dear God, we thank you for today. We thank you for your blessing upon our lives. We thank you for your protection upon our lives. Your protection upon our families. In the name of Jesus. Amen. Tuende sana nafasi zetu na tusifanye fujo. Tusifanye fujo, okay? No, one just. Twende tusifanye fujo.
Barikiwe. Tunafika kipindi cha kuweza kusikia nyimbo za kwaya.
So we come to a step where we're going to listen to our choir.
Kwa hiyo utasikia nyimbo mbili za kwaya. Wimbo mmoja kwaya ambao tunatangulia huku hapa, na wimbo mwingine ni wa kwaya nyingine bado ngeni, nasikia ni Bruce. Hiyo nayo itaimba wimbo mwingine, mfuatane kama ilivyo utaratibu.
So we invite Glory to God Choir to come up front and give us one song.
Karibu.
Welcome.
Kwa majira yake, wala jani lake halinyauki.
Tunatangia mulugha ambayo ni Kiingereza ambayo ni kwa yetu mpya ambayo ni sisi tu tuliunga tena kwaya. Kwa hiyo tulikuwa na kwaya zetu mbili, tunaimba Kiswahili na ingine tunaimba Kiingereza kwa wenzetu watu kuelewa vizuri. Bwana asifiwe tena. Yeah, lakini nyimbo nawaza inajulikana vizuri. Asante sana. Yes.
Ende na wimbo. Sasa vyombo vikiharibika tutaimba. Tuendelee na wimbo. Muda unaenda.
Wewe ni Mungu wa uweza yote, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu wa uweza yote, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu wa uweza yote, hakuna aliye kama wewe.
Wewe ni Mungu, unaweza yote kwa maisha yetu Bwana.
Hakuna aliye kama wewe.
Wewe jina lako litukuke. Haleluya.
Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu.
wa uweza yote, hakuna aliye kama wewe.
Sifu jina lako kwa ajili ya upendo wako watu, kwa ajili ya uzuri wako Yesu.
Unayeweza yote Kristo, unayeweza yote Bwana wa majeshi, unayeweza Bwana wa falme zetu, unaolinda
Unasema ubarikiwe.
Neno takatifu, tunaomba wewe utuongoze, simamia ambaye atatoa neno lako.
uzima. Asante Bwana, unayeweza yote, wewe ni Mungu wa uwezo. Oh, Kristo
Hatuna lolote ambalo tunaweza tukafanya, hatuna lolote ambalo tunaweza tukatenda bila kusimamiwa na wewe.
jina lako litukuzwe Bwana. Wewe ni Mungu unayeweza yote.
Nguvu inatoka kwako Mungu.
Jina lako litukuzwe Mungu wa Israeli.
Uwezo wa Roho Mtakatifu upate kututawala, upate kutuongoza katika ibada la leo.
Kutuimarisha Kristo. Asante Kristo mwenye na
Simamia yule ambaye ametayarishwa kuongoza neno lako.
Asante kwa
Wewe mwenyewe Baba uwe msemaji, wewe mwenyewe utende neno lako,
Oh Yesu Kristo.
Asante heshima na utukufu maana unastahili.
maana wewe ndio unajua mioyo ya walio wako. Asante maana utakuwa pamoja nasi.
Asante Baba yetu kuinuka, unastahili heshima na utukufu Bwana.
Asante maana utatuongoza kwa yote, kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba, amen.
Amena.
Tunaomba Mchungaji Rusambia, kamilisha kipindi hicho kwa maombi, na umweke msimamizi ambaye atasimamia neno la Mungu mikononi mwako. Karibu.
Asante Mtakatifu wa Mtakatifu, uishie mahali panapoinuka. Tumethamini kwa wingi wa rehema zako, kwa sababu umetusaidia na umetuwezesha. Mungu mwenye upendo, haki, hekima na nguvu. Tumefurahia katika jioni ya leo kwa ujio wako. Roho wako Mtakatifu apate kutujaza na kutuimarisha, na yule mwovu shetani apate kuteketezwa na wewe. Kipindi cha leo Baba, tumekikabidhi mikononi mwako Baba. Gusa kila mmoja wetu, wana wako wapo mbele zako, wanatamani kujazwa na Roho wako Mtakatifu, wanatamani kutamka maneno makuu. Baba, jaza wana wako. Kipindi hiki tumekikabidhi mbele zako, upate kuongozwa na wewe na kutuinua na wewe. Tumeomba ni katika jina la Bwana na Baba na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.